Na mtazamaji wa Trend TV bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kutokana na malalamiko ambayo IBRAH aliyaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea jinsi ambavyo hali ilivyo pale Konde Gang. Tunafahamu kwamba huyu ndiye msanii pekee ambaye alikuwa amebaki katika record label hiyo ya Harmonize Konde Boy, na amekuwa akijitahidi sana, lakini ndio hivyo, jitihada zake mara nyingi zinaonyesha kama vile zinagonga mwamba kwa namna moja au nyingine, lakini still IBRAH amejitahidi sana kutoa ngoma na kuna kipindi alipitia wakati mgumu, lakini baada ya hapo akapata backup kubwa kutoka kwa Konde, and then sasa hivi tena inaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine mambo hayaendi vizuri, kiasi kwamba this time inaonekana kama vile mambo yamekuwa magumu kupitiliza mpaka IBRAH ameamua kujitoa. Ametangaza kwamba ana mpango wa kujitoa katika record label hiyo ya Konde Music Worldwide. So IBRAH kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka ujumbe kuhusiana na idea ya yeye kutaka kujitoa katika record label hiyo, kwamba ni nini hasa sababu na dhamira ya yeye kutaka kujitoa. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimejitokeza ni kwamba IBRAH ameeleza na kuweka bayana kuhusiana na kiasi ambacho kampuni imeamua kumtajia kwamba anatakiwa alipe ili aweze kujitoa katika record label hiyo, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba IBRAH bwana, before ya kuwepo pale Konde Gang alikuwa hajulikani, lakini at the end of the day baada ya kuwepo pale Konde Gang bwana, ni kwamba IBRAH ndipo akapata jina na mpaka sasa hivi akafahamika. Kwa hiyo it means kwamba Konde Gang au kampuni nzima ina claim kwamba yenyewe ndio iliyomuestablish huyu kijana mpaka kufikia hapo alipo. Kwa hivyo basi hawezi kutoka bure, lazima atoe fedha, ambapo hiki ni kitu ambacho watu wamekuja kukihusisha na kauli ambazo Harmonize alizizungumza kwa uchungu siku ile alivyoshuka pale airport kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho yeye alichajiwa WCB wakati anataka kujitoa. Watu wanashangaa kwamba kama Harmonize anajua mazito aliyoyapitia, machungu na jinsi ambavyo issue ya kulipa milioni 600 WCB kwa ajili ya kujitoa zilivyomgharimu, imekuwaje sasa anamchaji kijana huyu IBRAH kiasi kikubwa zaidi hata ile milioni 600 ambayo yeye aliitoa pamoja na mafanikio yote aliyoyapata pale WCB. Je, upande wa IBRAH ana mafanikio kama the way ambavyo Harmonize alivyokuwa kule WCB? Kwa nini anachajiwa pesa kubwa zaidi? Kwa sababu IBRAH mwenyewe amefunguka akidai kwamba amechajiwa bilioni 1 ili aweze kutoka pale Konde Gang. Umeona bwana IBRAH bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, hili mimi limenishinda. Narudi kwenu wa Tanzania, mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze mziki sijawahi hata kuingiza robo ya hiyo bilioni 1. Kwa atakayependezwa, hata ukiwa na jero buku nisaidie. Wangu mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kinapotea na sina kazi nyingine. Kwa yoyote yule atakayejaliwa chochote, ameweka hapo IBRAH lipa namba kwa ajili ya mchango. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hiki kitu cha hii issue ya IBRAH kudaiwa bilioni ili kutoka pale Konde Gang ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ukilinganisha na mziki wa IBRAH wenyewe jinsi ulivyo na yani market, soko la mziki wa IBRAH jinsi ulivyo, kudaiwa bilioni watu wameshangaa sana. Umeona bwana. So hebu na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili swala? Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.